Rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini Salva Kiir anatarajiwa kuwasili nchini leo kwa ziara ya siku moja ambapo atapokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, ziara hiyo ya Rais Salva Kiir ni maalum kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tangazo la kukubaliwa kuwa mwanachama kamili wa jumuiya hiyo lilitangazwa na Rais wa Tanzania John Magufuli katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki uliofanyika jijini Arusha mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa serikali Mindi Kasiga amesema Sudani Kusini inatarajia kujenga uhusiano wa karibu zaidi na Tanzania mara baada ya kuwasilisha hati za uwepo wa ubalozi wa nchi hiyo hapa nchini kwa Rais wa Tanzania Rais Magufuli hapo jana, na mchakato wa uanzishwaji wa ubalozi huo nchini Tanzania unaendelea.
Balozi ambao wamekabidhi hati za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais, tulikuwa na balozi wa Brazil Mheshimiwa Carlos Alfonso Iglesias Puente. Yeye ni mheshimiwa balozi wa nchi ya Brazil mwenye makazi yake nchini Kenya, lakini anawakilisha pia Tanzania. Pia alikabidhi nakala za hati za utambulisho Mheshimiwa Pavel Rezak, huyu ni balozi wa Czech Republic. Na wa mwisho waliokabidhi hati za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais jana ni Mheshimiwa Mariano Dengo, huyu ni balozi wa Tanzania nchini balozi wa South Sudan nchini Tanzania. Huyu ana makazi yake Nairobi kwa sasa, lakini taratibu zimeshaanza za kufungua ubalozi na makazi rasmi hapa Tanzania.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Mambo ya Nje imetoa taarifa kuhusu ziara za kikazi zilizofanywa na viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi kuwa ni pamoja na Dr. Mario Giro, waziri wa mambo ya nje wa Italia, Gerd Muller, waziri wa ushirikiano wa uchumi na maendeleo wa nchini Ujerumani, pamoja na Marian Jureka, waziri wa kilimo wa Jamhuri ya Czech. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.